Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, ni matumaini yangu mzima wa buheri wa afya. Karibu nikaribishe kwa moyo mkunjufu kunako dimba ili tuweze kuhabarishana yale mengi yote ya michezo yaliyojiri na kurindima kunako sehemu mbalimbali za viwanja, zikiwemo habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Nikualika katika dimba kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita jezi Adidas unakuwa hujakosea. Kikubwa tu nikuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Na kwa siku ya leo ni kuletea ule msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ambapo baada ya mchezo za jana ambapo Tanzania Prisons walikuwa wanacheza na Polisi Tanzania, ambapo Polisi Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa goli Polisi Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, goli likifungwa na Mateo Anthony, wakati Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Namungo FC, magoli ya Simba yakifungwa na Francis Kahata, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, huku magoli ya Namungo FC yakifungwa na Bigirimana Luka pamoja na Lucas Kikoti. Sasa baada ya mchezo huo, msimamo wa ligi unasimama hivi ambapo Simba wanakuwa wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 44 huku wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa na magoli 29, wakati Azam FC wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 35 wakiwa wamecheza michezo 16 wakiwa na magoli 14. Coastal Union nafasi ya tatu, michezo 17 goli 30, magoli wakiwa na goli 7 huku wakiwa wamejikusanyia pointi 30, wakati Yanga wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 28 huku wakiwa wamecheza michezo 15. Namungo FC mara baada ya mchezo wa jana wanashika nafasi ya tano wakiwa na pointi 28 huku wakiwa wamecheza michezo 16, wakati Kagera Sugar wanashika nafasi ya sita wakiwa na pointi 27 huku wakiwa wamecheza michezo 17 na kujikusanyia alama 27. Polisi Tanzania wanashika nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo 17 na kujinyakulia pointi 27, wakati JKT Tanzania wanashika nafasi ya 8 michezo 17 pointi 26. Lipuli FC wana pointi 25 wakiwa wanashika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 17, wakati Mtibwa Sugar wanashika nafasi ya 10 wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 16. Tanzania Prisons wanashika nafasi ya 11 wakiwa na pointi 21 huku wamecheza michezo 17, wakati Ruvu Shooting wanashika nafasi ya 12 wakiwa wamecheza michezo 17 na kunyakulia jumla ya pointi 20. Alliance wanashika nafasi ya 13 wakiwa wamecheza michezo 17 na kujikusanyia jumla pointi 20, wakati Mbao FC wanashika nafasi ya 14 michezo ni 17 huku wakiwa na pointi 18. Biashara United wanashika nafasi ya 15 wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa wanadiwa magoli 4, wakati Mwadui wanashika nafasi ya 16 michezo ni 16 huku wakiwa wamejikusanyia pointi 17. Inayoshika nafasi ya 17 ni KMS wakiwa na pointi 17 wakiwa wameshacheza michezo 17, wakati Mbeya City wanashika nafasi ya 18 wakiwa wamecheza michezo 17 na kujikusanyia jumla pointi 13. Singida United wanashika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa jedwali hili wakiwa na pointi 10 kwa wamecheza michezo 17, wakati Ndanda FC wanashika nafasi ya 20 michezo ni 17 wakiwa wanashika nafasi ya 9. Na hivi ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara ambapo unasimama hivyo, wakati Simba akiwa kileleni kule mwa ligi wakiwa wamecheza michezo 17 na kujikusanyia jumla ya pointi 44 akiwa anafuatiwa na Azam mwenye pointi 35, Coastal Union pointi 30, alafu timu tatu zinazoburuta mkia yuko Mbeya City, Singida United pamoja na Ndanda. Sasa cha kufanya tu ni wewe kunitumia komenti yako na niambia unaonaje msimamo huu wa ligi kuu Tanzania Bara.
Saa ni pia ni kuombe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami beki wako kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Kwa sasa hivi tu ni kuage, nikwambie tena tukutane tena baadaye hapa hapa kwenye channel hii.